Sehemu moja tu ya right ya mlango.
Mashetani za huyo.
Amechoka.
Are you for real?
We never thought that you will come back.
Maana hata tulipoanza vile tulijuana, wazazi wangu na watu wa kwetu walipomjua hawakupenda na wakasema hana chochote, hana kazi, hana wazazi, hana kwao, so astahili kunioa.
Hala?
Akawa sasa anaandikiwa message, anaambiwa, "My brother, take good care of your house, some fishy things are going on." Tukaendelea hivyo kidogo, akatumiwa message tena, akaambiwa huyo mtoto firstborn si wake, na namba ingine tofauti tena. Sasa yake ikamueleza ya kwamba huyo mtoto hata si wako.
The second born.
The second born. Nikapata sasa mwingine anafungua account kwa Facebook, ananitumia message kwa Messenger, ananitukana. Ikafika sasa mahali wanaandika sasa barua sasa kwa mkono.
Are you serious?
Yes,
There you go. Kamiti is my very, very good name. Now, hapa kunafahamika kama Ololulunga na ni Narok County. Na mgeni ambaye niko naye awamu hii anafahamika kama Sylviah Martin. And you know what? Ndoa yake was under a very serious threat. From who? Outsiders. How? Marriage yako ilikuwa under a very serious threat.
ndio.
Kweni, what was going on?
Okay, kwa majina ni Sylviah Martine na ni Martine.
Naam. Oh, mimi nimesema Martin. Ni Martine.
Martine.
Okay.
Martine ni my husband, hiyo ndio jina yake, ndio nilichukua kwake, na tunashukuru Mungu.
Okay. Good.
Nimeolewa kwa miaka 16 sasa, nina watoto wawili na ninashukuru Mungu.
Mm-hmm. Yes. Amen.
Na tangu nilipoolewa ndoa yangu imekuwa na msukosuko sana, maana hata tulipoanza vile tulijuana, wazazi wangu na watu wa kwetu walipomjua hawakupenda na wakasema hana chochote, hana kazi, hana wazazi, hana kwao, so astahili kunioa.
Mm-hmm. Hala.
Lakini mimi nikasimama tu na msimamo wangu na nikamwambia Mungu, nahitaji unisimamishie hii ndoa, na tukaanza maisha sana kwa chini.
Mm. Mlikutania huku huku?
Tulikutania tu huku, lakini tulipokuwa sasa tukiendelea na maisha baadaye kidogo after courtship, tukajua kumbe tumetoka place moja pale nyumbani, na akawa hana kazi, mimi sina kazi, nikawa tu nafanya fanya tu biashara, na akawa sasa ametoka aende Nairobi kutafuta kazi, akaniacha hapa, akaniacha na mtoto mmoja.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hapo sasa nilikuwa nafanya kazi ya hoteli, na alipokuwa mahali alikuwa, akawa sasa anaandikiwa message, anaambiwa, "My brother, take good care of your house, some fishy things are going on."
Okay.
Na sasa hiyo usisahau ni kazi ya hoteli. You can imagine naenda saa 11 asubuhi na mtoto na narudi saa 4 so usiku na mtoto.
Usiku.
So hata aliponiambia, si nilimwambia tu hakuna chochote, mimi ninaingia kazi hii masaa na ninatoka hii masaa na hakuna chochote. Wakati ule ni wakati simu hazikuwa registered na pia hata hakushughulika pia aliponiambia, na alikuwa akitumiwa message ananitumia pia.
Mm-hmm.
So tukawa tu tunatiana moyo na nikamwambia hakuna kitu kama hiyo na maisha yetu itasonga mbele, maana ni Mungu ametuleta pamoja na ako na sababu. Tukaendelea hivyo kidogo, akatumiwa message tena, akaambiwa huyo mtoto firstborn si wake. Kukakaa kidogo tena, yeah. But Mungu ni mwaminifu, na wakati ule nilikuwa bado najua maombi, hata ingawa ni ile tu juu juu. Nikamwambia Mungu atanisaidia na atasimamisha ndoa yangu, maana nilijua mtoto ni wake. Na
Huyu mwenye anatuma, is it the same person ama ni different people?
sasa walikuwa wanatuma na namba tofauti.
So akaambiwa you are firstborn, ujue ulichezwa.
Kabisa.
We.
Lakini sasa alipokuja baada, alienda kama 3 months kama hajapata kazi, but Mungu tu akamfungulia njia. Baada ya 3 months akarudi. Alipokuja sasa akawa tu anaangalia mtoto, anaona mtoto vile anafanya fanya vidole, akaona mama yake ingawa ni marehemu. Akaona vile mama yake alikuwa anafanya fanya vidole, akaona huyu ni mama yake. So akaniambia mimi najua mtoto ni wangu na sina shida yoyote na ninakuamini. Tukaendelea hivyo, ni kama ikapoa kwanza. Nilipopata mtoto wa pili akiwa na miezi 4, Akaandikiwa tena message. Mimi ndio kwanza niliandikiwa. Mimi ndio kwanza niliandikiwa, hata tumetoka church, tumeenda lunch mahali. Sasa saa zile tu tunangojea lunch, nikasikia message. Kuangalia mrefu sana. Sasa hata sikumaliza, nikampa. Tulikuwa tumekaa tu hivi.
Oh, mlikuwa na yeye.
Nikampa, nikamwambia soma hii message. Kabla hajamaliza tena yake ikatumwa na namba ingine tofauti tena. Sasa yake ikamueleza ya kwamba huyo mtoto hata si wako.
The second born.
The second born. Akaambiwa tena si wako.
Is it the same person ama ni mtu tofauti?
Hatukujua.
Alikuwa anatumia namba tofauti?
Namba tofauti.
Aha.
Hatukujua.
So si wako.
Tulipokuja sasa nyumbani, mi nikaingia tu bedroom. Nikapiga magoti nikamwambia Mungu, najua hata hii utanipigania kwa sababu unanielewa vyema. Na alipokuja pia akaniambia, mi najua mtoto ni wangu na najua kuna mtu anataka kuniharibia boma, lakini ninakutrust na ninakuamini. Akaniambia kile ambacho mi niliomba Mungu wakati sikuwa nimeoa, anipe bibi anakaa hivi, ametoka wapi, na ndio Mungu alinipea. So mi najua wewe ndio Mungu alinipea. Ninajua kuna adui ambaye anataka kututenganisha, maana tunaenda mbali. Aya, baadaye tukakaa kidogo na Mungu akatusaidia. I wish ungeona huyo second born wangu anafanana na baba yake. Sasa Mungu tu akanipigania hivyo kabisa.
Copyright.
Ukiona baba yake na uone huyo mtoto, hata hakuna haja.
Hivi.
Hata juzi vile kulikuwa na story za DNA nini, baba yake alikuwa anacheza tu, anasema mimi hata sina haja ya kwenda DNA, yangu tu inajionyesha tu. Hata msichana the same, yani wanafanana, hakuna mtoto ananifanana. Na tukaendelea tu hivyo, watu tu wa nje. Nikapata sasa mwingine anafungua account kwa Facebook, ananitumia message kwa Messenger, ananitukana mambo mengi ambayo si mazuri. Anafungua tena account ingine, anamtumia tena my husband na ako mbali. So mimi nikitumiwa namforwardia, yeye akitumiwa ananiforwardia. So tukawa tu tunatumiwa tu ma messages hivyo. Ikafika mahali sasa my husband akaniambia usiwahi reply hata moja. Na mimi
Ulikuwa na reply?
sikuwahi reply.
And him?
Aliniambia nisi reply. So na nikashika, ingawa ilikuwa kitu nzito sana, lakini ikabidi tu tunyamaze. Unajua mtu umeambiwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ma messages.
Ya pili, ya tatu. Yeah.
But I thank God kwa sababu mi nilikuwa tu namuomba Mungu. Namwambia usikubali ndoa yangu iharibike.
Yes.
Usikubali Mungu, maana ulinileta kwa hii jamii ukiwa na kusudi. Kwa sababu kuna wakati nilijua kwamba kuna kitu ambacho Mungu amefanya na amesababisha niwe hapa kwa hii ndoa. Ilikuwa tu hatuna amani kwa sababu wakati mwingine, yani kwa sababu ya mambo ambayo watu wanaongea ama kulingana na hiyo ma messages yenye unapewa, unajua inavunja moyo. Unapata tuko yani na ile tu na feel kuna tu kitu ambayo si mzuri, but tunashukuru Mungu hatukumpa shetani nafasi. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya my husband.
Yeah.
Hakuwahi chukulia chochote kikiwa ati ni ukweli, na chochote alichokuwa naambiwa yeye hakuchukulia. Aliniambia tu yeye ananiamini na hakuna kitu ambacho atasikia kutoka mtu wa nje, kwa sababu anajua watu wa nje pia huwa hawatakii sana sana ndoa. Na tukaendelea, ikafika sasa mahali wanaandika sasa barua sasa kwa mkono.
Are you serious?
Yes. Mtu anaandika barua, niko na biashara hapa center. Mtu analeta mpaka kwa biashara anawacha. Wakati maybe siyuko ama ni mtu tu mwenye sijawahi jua, sikuwahi elewa. Wakati tu ninapanguza panguza hapo napata barua ambayo mambo mabaya, uchafu ya kunitusi.
Anaandika anasema nini? Ah, uchafu.
Yani alafu sasa hata kuna ingine niliandikiwa nikaambiwa nimemkalia mume wangu, kwa sababu sasa si unaona anaambiwa na react, hafanyi chochote.
Hafanyi kitu.
Aya, wakati moja tena my husband tu alikuwa ameegemeza pikipiki mahali, ameenda shughuli zake. Kurudi anapata barua imewekwa kwa pikipiki. Alipoona na kaona ni barua, na sasa kuna ile mimi nilikuwa nimepata. So akajua hata yeye amelete. Sasa unajua ilikuwa inaenda nikiandikiwa anaandikiwa. So aligurumisha tu pikipiki akakuja hapa nyumbani. Ndio alifungulia sasa hiyo barua. Haikuwa mzuri. Haikuwa mzuri. Akaambiwa bibi yako yeye ni kahaba, yeye ni msherati, ako na wanaume. Akatajiwa wanaume wengi sana kwa hiyo barua.
Majina?
Majina.
Watu mnajua?
Watu tunajua.
Okay.
Sasa jioni mimi nikakuja, tukakaa, akanionyesha hiyo barua, mimi nikalia tu. Akanipembeleza tu, akaniambia itaisha pia, hata hii itapita. Kitu hakuwahi hata kuniambia ni kwamba mimi nakuamini.
So anakuamini tu?
Sasa unajua alisema sasa kama hii ya Facebook, tukakaa tukasema sasa tukianza kutafuta mwenye amefungua hii account tutajua tu. Ujue sasa tukaona tena tutakuwa tumempa shetani nafasi. Tutatumia pesa, tutatumia time.
Yes.
So tukaacha tu na tukaomba Mungu na hiyo ikaisha hivyo. Na tulipokuwa tu tunaendelea tena, watu tu wakawa sasa, wakati moja tu watu wakaanza kusema niko na wanaume pia wanakuja hapa nyumbani. Na kuna watu tu walijitokeza tu. Juu sasa niko peke yangu na watoto. Sasa wanaona kama mzee ako mbali kuna watu wanakuja hapa. Yaani hakuna kitu ingine mtu anaweza fikiria. Wakampa jirani yangu moja kazi achunge. Akisikia tu gari imeingia hapa apige simu. So ikawa mimi ninachungwa but sijui. Nikipanda hadi gari niende Narok town, kumbe kuna watu wananifuata waone mahali ninaingia. Nafikiri walikuwa tu wanania tu ya kuharibu boma langu. But nashukuru Mungu maana shughuli ambayo
Na wewe ushuku kama ni mume wako alikuwa anawapea kazi ya kuku.
sikuwahi shuku, kwa sababu kulingana na vile ananionyesha tu upendo, ananiambia tu ananiamini, sikuwahi shuku kabisa. Sikuwahi shuku. Nikienda town wananifuata na sikuwahi jua, but kitu huwa nashukuru Mungu ni kwamba nilikuwa tu naenda shughuli zangu na ninarudi. So hawakuwahi nipata kwa hali yeyote ile wanasema. Na tukaendelea tu hivyo, vita ikawa kali sana na mpaka kanisani nikawa sasa ninatengwa, maana imesemekana hii area watu wakajua mimi ni msherati, watu wakajua, you can imagine your shame.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
But nashukuru Mungu kwa sababu alinipa neema hata ya kustahimili pia. Na nashukuru Mungu pia kwa sababu ya mume wangu, maana pia alistahimili, alivumilia, aliambiwa mengi mengi sana yalipita masikioni mwake, lakini alikubali tu kusimamisha ndoa yake, kwa sababu kama si yeye kweli singekuwa kwa hii boma, ingevunjika.
Yes. Ingevunjika kitambo. Na mnajaribu kuangalia kama ni watu wa familia ama.
Sasa ili happen sasa, akasema sasa kuna vile anataka kuanza sasa kuchunguza, kwa sababu imekuwa sasa too much.
Too much.
Akaniambia sasa hii kitu inaweza leta shida, wacha tujue mahali ukweli iko. Sasa akawa ananiambia maybe kuna ukweli ama wacha sasa
What? Wacha sasa nichunguze.
Sasa kwa sababu ya yale mambo nilipitia, mwili pia ikawa iko na shida sana, kuumwa na tumbo, kichwa. Na nilipoenda hospitali nikaambiwa maugonjwa ambayo hata ni kurithi kwa wazazi, but kwa leo nashukuru Mungu maana aliniponya. Na wakati Mungu alitaka kuconfirm ya kwamba ameniponya, nikawa na kizunguzungu, ile arthritis na ulcers.
Walikuwa wanasema una ugonjwa gani?
Hata nilidhani mpaka pressure, maana kichwa ilikuwa inaniuma sana, but nashukuru haikuwa. Na wakati sasa nilikuwa na kizunguzungu sana, na wakati mume wangu alikuja nikamsindikisha hadi Narok Town ndio arudi kazi, akaona vile nimesikia kizunguzungu na nimekuwa nikicomplain, akaniambia sasa itabidi uende hospitali. So nikapanga siku ambayo nitaenda. Ile nasema nitaenda kesho, siendi. Na nitaenda kesho but sikuenda. Kulikuwa on Saturday. Mmoja wa wale nilikuwa ninaambiwa nina push na yeye akawa ako na gari na anaenda hospitali Longisa.
Ehe.
So kulikuwa na my brother amekuja, ametoka nyumbani, so amekuja na kamzigo. So nikampigia simu nikamwambia tuchukue, sasa tuko center. So unaona kutoka hapo mpaka hapa ni mbali kiasi. Gari ikakuja, tukaingia mpaka na my brother na mzigo, alikuwa ametuletea viazi. So tukakuja nyumbani. Alipokuja akapigiwa simu tukiwa hapa, akaambiwa kuna mgonjwa anafaa kuchukua kesho hospitali Longisa. Niliposikia hivyo, mimi nikamwambia hata mimi nilikuwa napanga kwenda Longisa, kwa hivyo hata mimi tutaenda nawe.
Na wewe.
Na akaenda, tukapangana tutaenda na tutatoka mapema. Asubuhi na tukaongea na my husband na nikamwambia nitaenda kesho na tutaenda na fulani, maana hata yeye amepata kazi ya huko. Akaniambia sawa.
Na ni mmoja wale ambao wanatajwa.
Sasa asubuhi ilipofika hata my husband akaniuliza umejitayarisha? Nikamwambia hata nikutoka. So nikaharakisha nikatoka. Unaona pale center umenipigia.
Sasa hapo ndio alisimama huyo mtu, alikuwa na ni taxi. So akaweka watu.
Mhm.
Akanipigia saa zile sasa mimi naenda na yeye akaweka wasafiri. Walikuwa naenda Mlot, kunakuwa na soko. Kumbe mmoja wa Lulunga alikuwa ndani na alikuwa nyuma. So mimi nilipofika niliingia kwa gari na tukaanza safari na sikujua kwa nyuma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tulipofika Mlot, kila mtu akashuka juu anaenda soko.
Mhm. Mhm.
Yule alikuwa nyuma akanisalimia na sisi tukaendelea na safari.
Mm.
Sasa unaona sisi tunaenda hospitali. Lakini sasa kumbe yule ameshatapiga simu huku, ameniona ni ukweli na tumeenda Bomet.
What?
Na saa hiyo hiyo tu tumeachana, nikampigia my husband. Nikamwambia na ujue fulani alikuwa kwa hii gari na mpaka amenisalimia. Kwa hivyo ngojea anything.
Ripoti yoyote
Akaniambia na ni vizuri kuongea ukweli. Kama ungekuwa unaongea ukweli.
ningejua sasa. Ehe.
So sisi tukaenda na nikatibiwa haraka haraka na nikaenda nikapimwa, nikaambiwa sina ugonjwa yoyote, kitu nahitaji tu ni maji.
Mhm.
Niendelee tu kukunywa maji. Na nikaambiwa hata hiyo ugonjwa sina. Na kuanzia ukweli siku hiyo sijawahi umwa na joints, sijawahi umwa na kichwa, hata tumbo ikapona.
Yes. Yes.
Baada ya 1 month sasa, unajua sasa hajaambia my husband, sasa si mimi tu nimemwambia, na story sasa zikawa tu ni chini ya maji, sikuwahi sikia. My husband akasema wacha nipigie baada ya 1 month, wacha nipigie sasa. Amesema sasa anataka kuchunguza, wacha nipigie yule nimuulize hali anaendelea aje. Sasa vile alimuuliza na akamwambia hata tulikuwa na wife yako na tukashuka gari na tukaacha akienda. Sasa my husband akamwambia ungekuwa mtu mzuri ungenipigia tu wakati tu umemuona ndio nimpigie simu, kama kuna mahali alikuwa anaenda si angestuka na arudi.
Yes.
So akamwambia haujafanya vizuri, na akakata simu.
Mhm.
Baada ya siku mbili my husband akakuja akaniambia nimekuja kuchunguza, nataka kujua ukweli leo. Akaenda akamuita huyo mtu, akamweka kwa gari.
Umu wa kusema nimewaona.
Nimewaona. Akamwambia nataka useme chochote unachojua, na usipo kuna kitu tu nitakufanyia nile. Hey, wacha aongee. Akaongea na akasema ni fulani alisema hivi, kuna mwingine akasema ni fulani ni fulani. Akamwambia sawa, shuka, kesho asubuhi tupatane kwa huyo mtu umesema kwa duka yake. So mzee akakuja akanichukua the following day. Sasa tukaenda kwa hiyo duka. Walikuwa wamesema kuna mtu amekuja hapa na amechukuliwa na Probox usiku. Sasa kuna yule mama alikuwa anasema.
Mhm.
Sasa akasema ni Mkamba. So tulipofika kwa duka yake akasema kuna Mkamba aliniambia alikuja hapa na akachukua mtu.
Mhm.
Sasa mzee wangu akachukua simu akapigia rafiki yake kwa stage, akamwambia nisaidie namba ya Mkamba. Akatumiwa, akapigia Mkamba. Akamwambia uko karibu Lulunga, kuja mahali fulani. Yule mama alipoona huyo Mkamba akamwambia hapana, si huyu, kuna mwingine. Mkamba huyo akamwambia hakuna Mkamba mwingine hii center, ni mimi tu na nimeishi kwa hii stage miaka mingi.
Ni mimi.
Akapigia sasa ule jamaa mwenye alimtumia tena namba, akamuuliza kwani umenipea namba ya Mkamba mgani?
Mhm.
Hakuna Mkamba mwingine? Akamwambia hapana, hakuna Mkamba mwingine kwa stage, ni huyo tu. So tukatoka na my husband akawaambia sasa nataka nikirudi muwe mumenitolea huyo mtu mnasema ni Mkamba. So na before hiyo kwanza nilikuwa sasa wale watu walikuwa wameenda mpaka kanisani mwangu wakamwambia mchungaji. Mchungaji akaniita.
Kwani walikuwa determined aje kukuku nini?
Ya, mchungaji akaniita na akaniuliza.
Ehe.
Sasa ameambiwa kuhusu vile tulienda Bomet. Nikamueleza na nikamwambia hata nikipigia my husband atasema tulipanga hata na ye. Kwa hivyo hakuna, na kama nikamwambia mchungaji kama kungekuwa na anything kati yangu na huyo mtu hangebeba watu hapa, tungeenda tu sisi tu.
Eh. Mm. Mm.
Na mchungaji tu nikamueleza, hata nikamwambia kuna message kwa WhatsApp nilikuwa nimetumiwa, na hata huyo mchungaji alikuwa hapo ndani, nilikuwa nimeambiwa hata yeye nina push na yeye.
Mhm.
Nikamuuliza mchungaji, sasa hii message kusema ukweli, hata wewe umewahi, hata umewahi jaribu na kuheshimu kama baba, unaniheshimu kama mtoto.
Oh.
Hata yeye akastuka akasema mimi hata hii story nimeacha.
Hey, ehe.
Na akaniambia mimi nitakuacha tu na mambo matatu kwa sababu kweli nimeona hapa kuna vita.
Mhm.
Akaniambia we pigania boma yako.
Na akaniambia watu wakikuita mwenda wazimu usitoe nguo. Huwezi toa nguo uende ukitembea.
Mm.
Kwa hivyo watu wakikuambia wewe ni msherati usifanye usherati.
Yes.
Alafu na akaniambia ilifika mahali pia hata mimi nikasema hata mimi sasa nilipojua sasa wale ndio wametoka na hii story. Nikaanza sasa hata nachukua gari ya huyo mtu.
Mhm.
Naendesha juu ni automatic.
Mhm. Mhm.
Naendesha hapo na napitia karibu na hawa ndio ati wapate story. Mchungaji akaniambia usirudi kuchukua fimbo unapea shetani akupige naye.
Aha. Wow.
Wacha kabisa.
Yes.
Akaniambia kitu ingine, saizi ukirushiwa matope kwa nguo yako nyeupe usivute, ukivuta unaongeza.
Mhm. Unaichafua
Akaniambia wachana naye ikauke, ikishakauka itaanguka yenyewe, na mahali pale hata hapataonekana kama ni pachafu vile, si kama vile ungepanguza.
yenyewe. Mm. Mhm.
So akaniombea na ikawa kuna watu wa hiyo kanisa pia walikuwa tu kwa hiyo mambo. Ikabidi sasa wakati sasa my husband alifuata sasa na akajua sasa ni kati ya kanisa ambao tunaenda.
Mm.
So ikabidi tu my husband ananiambie mimi sitarudi kwenda kanisa, na alikuwa ndio ameanza kwenda. Ilikuwa tu ndio hata hakuwa amemaliza hata tuseme nusu mwaka, akasema hataenda tena. So aliposema hata mimi nikasema sasa situkae sasa tuombe Mungu atupee mwelekeo, kwa sababu pia roho zilikuwa nzito, aibu, mambo mengi ambayo pia yalikuwa mabaya.
Mhm. Yeah. Yeah.
But tunashukuru Mungu hatukupea shetani nafasi, na kwa haya yote Mungu alitupigania.
Yes. Na mlirudi kanisa?
Tuliomba Mungu akatupea direction, tukaenda kanisa nyingine kulingana na vile roho wa Mungu alituelekeza.
Mhm. Yeah.
Wakati mpaka wakati huu sasa ndio tuko pia. Kuna wakati tumeamka, hata mimi nilikuwa naenda kazini, kwenda kwa geti napata uchawi tumewekewa. Sasa tukaulizana tumefanyia nini mtu atuletee hadi uchawi. So nikakuja nikaita mzee, akakuja akaona kweli ni uchawi, hadi watoto wakakuja wakaona wakalia. Tukachukua, mzee akashika ile na miti akaleta mahali hapa nje, tukarudi kwa nyumba. By the way, unaona hapa mahali nimesimama ndio tu tulirudisha meza hivi, tukapiga magoti wote wanne, tukashikana mkono, tukaomba Mungu, tukakatana na kila hali. Na baadaye sasa tulipokuwa tunatoka ndio tuchome, nikakumbuka acha nimpigie mama yangu. Nilipompigia akaniambia pia amesumbuka sana usiku hajalala, anasikia tu jina langu.
Mm.
Ni kama alikuwa naona niko kwa room na niko siafu zimejaa sana.
Mhm.
So akaamka hajalala akiniombea. Nikamwambia maybe ni he. Nikamwambia hata tumeomba tunataka kuchoma. Akaniambia hapana, mpigie mchungaji. Mchungaji akakuja akatoa hizo vitu zenye sasa yeye unajua basi si aogopi.
Mm.
Akazitoa vile zilikuwa zinafungwa, anazitoa na anazinenea. By the way, napenda sana huyo mchungaji na ni spiritual father wangu.
Mhm. Mhm. Yeah.
Akawa tu anafungua anasema hii ni mawe imewekwa hapa tunaitumia kujenga nyumba, hii ni nyasi ng'ombe zetu zinakula, yani anazinenea.
Mm. Mm.
Kuna manyoya ya kuku, anasema hizi kuku tunakula.
Mm.
Hiyo nini ilikuwa ni pembe, sijui ni ya mbuzi ama ni ya ng'ombe. Akainenea na akachoma na akasema kama kuna uchawi ingine kwa hii compound, akaiharibu na akaikosesha nguvu.
Yes.
Na maybe mtu alitaka basi kwa sababu amejaribu message, amejaribu nini na hakujafanya chochote, akaleta basi uchawi.
Na kumeanguka. Yes. Mm.
But tukawa washindi.
So na hamkuwahi jua labda sababu ya ni nini hiki ambacho kilikuwa kinafanya watu wanawainukia kwa njia kubwa hivyo, and especially your marriage?
Hatukuwahi jua.
Ama kuna mtu alikuwa amekosana na mtu mahali, ama kuna mtu labda alikuwa anataka maybe aolewe na ama akuoe wewe, maybe mambo yako kwenda vile ambavyo hamkuwahi jua nini kiini haswa cha madai yote haya.
Hatukuwahi jua na hatukuwahi shughulika ile kutafuta. Maana tuliona kuanza kutafuta ni kupoteza time, na tukijua ni mtu tu maybe wa karibu, kwa sababu unaona huyu mwenye amesema stories za Bomet ni mtu wa karibu sana.
Yeah. Yeah. Mm.
Huyu ambaye sasa amesema sijui mtu wa Probox ni mtu wa karibu sana.
Yes.
So tukiendelea kutafuta itakuwa mbaya na itakuwa tena ni zaidi, ni chuki tunaweka.
Yeah.
Na but ingawa ni wakati sasa nilijua, kwa sababu baadaye sasa kuna watu wawili walikuja tu hata kwa hii boma, na ndio tukajua sasa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, eti mpaka tunafuatwa.
Mhm. Mhm.
Hao walikuja kusema, wakasema Walikuwa hata wamepea mtu aniangalie, achunge hapa.
Mhm. Wakasemaje?
Walikuwa wananifuata. Sasa hapo ndio nilijulia nilikuwa nafuatwa.
Mhm. Mhm.
Hao ndio walisema.
Mhm.
Na nashukuru walikuja wakati my husband alikuwa.
Mhm.
So na wakasema kile tulikuwa tunafikiria kumbe tumekuja kujua hakuna.
Yeah.
Juu tulikuwa tunamfuata hadi Narok tuone mahali ataingia.
Mm. Mhm.
Kwa sababu ni kama kila wiki nilikuwa ninaenda shughuli tu za kazi.
Mm.
Na ama wakati mwingine naenda tu maombi ile ya siku moja na ninarudi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hiyo sasa hapo ndio nilijulia na wakaomba msamaha.
Wow.
Na nikawaambia mimi wakati huo ndio nilikuwa nimetoa nyimbo
Mm.
na nikawaambia kuna wimbo niliimba Bwana anitetee na ameshanitetea.
Mm.
Sasa kwa nini niendelee kuwabeba kama mumeona mlifanya makosa na mmekuja kutubu?
Yeah. Yeah.
Sisi hatuja. Lakini sasa my husband akawauliza ni nani alikuwa amewaajiri mnichungie boma?
Okay. Uh-huh.
Sasa wakanyamaza tu wakasema tulitaka tu maana tulisikia.
Yeah.
Tulisikia kutoka kwa watu na wewe ulikuwa mbali. Sasa sisi tulitaka kukuchunguzia ndio tukishika sasa tukueleze.
Mm. Yeah.
But akamwambia ni sawa kwa sababu hamkupata. Okay, kitu tu ningesema ni kwamba tusisikilize watu. Mtu wa tatu ni wa kuharibu. Nyinyi mlipendana wawili na Mungu aliwaleta pamoja. Na msipee mtu wa tatu akuje kuharibu ndoa zenu.
Mm.
Kwa sababu si kila mtu anafurahia, si kila mtu anapenda. Wakati anaona mko pamoja, mnafurahi, mnaendelea vizuri. Yule mtu ambaye mtampea nafasi ya tatu atakuja tu kuharibu.
Mm.
Na usisikilize maneno ya watu. Usikubali kusikia eti unaambiwa bibi yako anafanya ama bwana yako anafanya. We kaa tu na mtrustiane. Trust tu ndio husimamisha ndoa.
Yeah.
Na ndoa nyingi kweli zimevunjika ni kwa sababu tu ya watu wa nje.
Mm.
Msipewe, hata watu wa jamii msiwapee nafasi.
Yeah.
Ni vizuri tu mjue ni nyinyi tu wawili mjenge ndoa yenu, kwa sababu the moment tu mumepea shetani nafasi, hata watoto mnataka sasa hata kuharibia maisha.
Mm. Yeah.
Unapata watoto saa hiyo sasa, maana sasa mumeshavunja hiyo ndoa kwa sababu ya maneno ya watu, watoto wanaingilia madawa za kulevya.
Sure.
Unapata sasa hiyo ndoa sasa watoto pia hawana msimamo, wanaharibika.
Mm.
Ni kwa sababu kuna ndoa tu imeharibika, na haijaharibika kwa sababu ya ile makosa kidogo kidogo yenu, ni kwa sababu ya watu.
That is true. Yeah.
Msipee watu nafasi, tumwamini tu Mungu na Mungu ndiye atatupigania na Mungu tu ndiye atatupa ushindi.
Exactly. Yes. Ukiangalia nyuma mambo yalivyokuwa na sasa hivi ulivyo, ukishuhudia ukuu wa Mungu, huwa unasema nini?
Wakati mwingine hata juzi nilitoa wimbo ambao umesema ya kwamba ametenda. Nilikaa hapa nikafikiria yale Mungu amenipigania, amenishindania.
Yeah. Yeah.
Yaani mahali Mungu tu amenitoa hiyo vita yote, yani adui tu angenimeza nikiwa hai.
Yeah.
Lakini leo hii niko boma langu, ninamtumikia Mungu. Yaani namwambia tu Mungu, kweli umetenda, wewe ni mwaminifu.
Amen.
Ni kwa sababu kweli amenipigania, amenishindania.
Yes. Yes.
Na nikiongeza tu kidogo ni kwamba Mungu aliniahidi ya kwamba atanibadilishia jina.
Yes. Mm.
Kwa sababu ya majina nilipewa, singeweza kumtumikia Mungu.
Mm.
Kwa sababu hata nikienda kama nikesha, hata kuna mahali moja nilitolewa kwa madhabahu katika tu huu mji, kwa sababu walijua tu vile imesemekana hivyo ndio ako.
Mm-hmm.
So ikabidi nitolewe tu kwa madhabahu.
Mm.
Na nilipoingia, nilipo tu keti, Mungu akanipa wimbo ambao nibadilishie jina.
Yes.
Na Mungu akaniahidi kwamba atanibadilishia jina, na kweli amenibadilishia. Siku hizi hakuna hiyo maneno, hata ilipoa.
Yes. Yes.
Na nikashukuru Mungu.
Amen.
Na nikaambia Mungu tu, kwa sababu sitaweza kukutumikia. Wakati mwingine unataka kumtumikia Mungu, lakini hao majina yanasababisha usimtumikie Mungu.
Mm.
Lakini nashukuru Mungu alibadilisha jina langu. Na baadaye tena Mungu akaniambia nataka kukubadilisha sasa moyo, ubadilishe roho yako, maana nilikuwa na bitterness, uchungu, yani nikiangalia fulani ndiye alitaka kuniharibia boma.
Mm. Yeah.
Sasa baada ya kujua, so nikaambia Mungu basi anisaidie, na nikawa naombea moyo wangu.
Mm. Yes.
Na baada ya hapo Mungu akaponya moyo wangu.
Mm.
Na wale watu ambao walikuwa wananinena mabaya ilibidi niende, maana Mungu aliniamuru.
Yeah.
Alininenea lazima uwasamehe.
Mm.
So ilikuwa inabidi mimi mwenyewe niende. Naambia mimi nimewasamehe
Na sina kinyongo na wewe.
yale yote mlisema, mimi nimewasamehea.
Wow.
Na turudishe tu uhusiano, kwa sababu Hata sitaweza kumtumikia Mungu nikiwa nimejaza vitu kwa roho.
Yes. Yeah.
Na nashukuru Mungu.
Amen.
Juzi nimetoa wimbo ya kwamba Bwana amenitendea, kwa sababu hakika amenitendea.
Yes. That is true.
Katikati ya dhoruba, katikati ya mateso, nimeona akinitendea na akinipigania.
Amen. Woo! Sylviah Martine kutoka hapo Ololulung'a. He, kama na wewe pia uko hapo ambapo allegations right, left, center na mambo ambayo yanasemwa si ya kweli, believe you me ya kwamba Mungu atakutetea. Adui hataki kuona ndoa yako ikisimama kama vile ambavyo alimtetea na ndoa yake Sylviah Martine imesimama mpaka na leo. Hata wewe yako itasimama. Na si ndoa peke yake, mambo mengine tu ambayo watu wame come up na mambo, iwe ni kazini ama pale popote pale, even at a family level, God is gonna fight your battle. Kamiti is my name.
Sehemu moja tu ya right ya mlango.
Mashetani zoyo.
Amechoka.
Are you for real?
We never thought that